Hivi we shemu, mbona umekaa ueleweki eleweki kama mgonjwa wa ngono hapa?
Kenda. Wewe ngono zijua ngono. Zinaishi wapi?
Hapa nilipo sijavaa hata chupi, nyamangu nyekundu.
Aise, kweli Mungu ana kazi. Sasa Kenda, kwani mimi nilikwambia nina haja ya nyama? Sihitaji nyama, sijakuomba nyama mimi. Nataka nikuombe kitu. Yaani kama una jambo la msingi la kuniambia, na kuomba tu ugeuze mgongo zako hizo nitimulie vumbi uondoke.
Sawa, naenda, ila wewe ipo siku nitakuja kukubaka. Yaani hicho kidole chako nitakining'iniza na nitajichomeka mwenyewe.
Kumbe wewe namna ya kubakwa eh? Angalia miguu pinde pinde kama Dr. Funza wewe. Nitakubaka wewe mwanya, kubaka wewe mwanya. Kichwa kibovu kama Somali. Kenge wewe. Kabake mjomba wako huko.
We kaka. Yaani mpaka aibu naona mimi. Kwa hiyo kaka, siku zote nilizokuwa natembea hapa, kumbe ulikuwa unanitamani, si ndio? Eh? Mimi si mdogo wako mimi. Afu umeenda kunibaka.
Masamia.
Eh, hello baby. Uko wapi? Eh, afadhali. Njoo mara moja nyumbani. Njoo bwana. Sasa hivi.
No.
Samia.
Mm. Kuhusu nanilii ile kitu nilikwambia.
Kitu gani tuliongea nini sana sikumbuki.
Ah, bwana mimi sitaki. Kuhusu nimekwambia wewe kibao naimba tu.
Kuhusu nini?
Mtoto.
Mama Samia. Utajifungua.
Mama Samia ananitoka hapo.
Sikiliza Samia. Wewe ndio kijana sana. Sawa. Yaani mke wangu unang'aa kama mbala mwezi.
Mm.
Sasa sitaki uzae mapema. Tulia kwanza ule bata ufurahi. Sawa. Baadaye miaka 2 utajifungua.
Ah, bwana sitaki bana. Miaka 2 yote yani. Nataka mtoto bana.
Sasa utazeeka mapema.
Mm-mm.
Wewe mwanamke mzuri, sura yako inang'aa.
Sitaki au hutaki mimi nizae?
No, nataka kuwa si mke wangu, kwa nini upinge?
Sasa nini sasa ushanioa nasubiria nini jamani? Sina chofuata ni mtoto au?
Sasa nisikilize, tena nisikilize kwa umakini. Kuanzia leo hii ninavyozungumza hapa, nadhani unanielewa. Chochote nitakachokitaka utakitimiza. Yaani chochote kile. Na usipokitimiza itafika kwa baba. Asaweta kiburi chako cha kaka na dada, kufanya hizo ndevu zako kama mupu.
Sikiliza, ukiniona kwa mbaya sana, wewe nielewe mimi. Sawa, wewe bado kijana, tulia kwanza, kula raha, furahia ndoa. Baada ya miaka 2 utazaa mtoto. Tena utazaa mtoto wa kike kufanana na wewe.
Ah, sitaki, unaniambia tu hivyo. Mimi sitaki bana.
Utamuita Samia.
Mm-mm. Sitaki. Mimi hata sikuelewi, nataka mtoto.
Ah. Basi, nataka kutoka.
Ah ah. Tayari. Shaanza. Shakucha sasa hivi hapo nataka kutoka. Yaani nataka kukaliki. Yaani wewe tayari hapo. Sijui nini. Nini lakini kwani mimi hapa nikikaa hivyo wewe na wewe kwani unawashawasha nini?
Sikiliza mke wangu. Natoka kwa masuala yangu na yako. Sawa, naenda kutafuta kwa ajili yetu. Uwe na maisha bora, uvae upendeze. Umeona? Narudi basi mrefu, sio chelewa.
Kweli.
Yeah.
Au utumie muda mrefu.
Hapana, dakika 5 nakuja nakupa, nalipa deni lako la kitanda.
Mimi nimekumisi bana.
I know, nipo kwa ajili yako.
Nafanya haraka. Ukichelewa nifanyaje? Fine.
Nifungie mlango.
Nakufungia mlango kweli.
Yeah.
Ola kugonge mlango kuta umefungwa, turudi huko huko uliko kwetu.
Kiss. Nakuja eh? Usijali.
Huyu mume wangu huyu hapa dawa yake mama. Nikamwambie mama, maana hapa hivi hivi hapa peke yangu sitoweza. Mama anisaidie. Maana hapa hivi hivi mume wangu atanichenga chenga hapa. Oh, subiria mpaka miaka sijui mingapi, sijui nini, wewe mzuri. Pia pia porojo nyingi nisizae. Hamna nachotaka mtoto. Jamani, sija kudeki humu ndani mimi wala kutandika kitanda. Hey, sijui nimwambieje aelewe. Sasa dawa yake nikaongee na mama. Nimwambie mama aongee naye, najua tu ataelewa. Aweza akamkatalia mkwe wake. Najua tu ataelewa na atabadilika. Na mimba nitabeba. Ndio kilichobaki hapa. Mama, mimi nimekuja bwana, mama, mimi nimechoka ni tabia za mume wangu. Mume wangu tokea tumefunga ndoa saizi tuna mwaka wa pili. Lakini hataki hata kusikia neno la kumwambia tuzae. Hataki kabisa. Kila nikimwelekeza lakini hayupo tayari yani kuzaa. Ananiambia muda bado. Mama, miaka miwili kweli kwenye ndoa kweli? Anasema muda bado. Anataka muda gani? Anataka tukae mpaka miaka mingapi?
Mbona wenzao wanakaa hata miaka 10? Samia miili midogo hivyo.
Mama, yaani ndio unamuunga mkono mume wangu kweli? Wewe hili unaona liko sahihi?
Msomali, yaani toka nilivyoondoka asubuhi, yaani mazingira nilivyoyaacha ndio hivi hivi, yaani hata kufanya usafi hujafanya. Kweli wewe? Eh? Hivi maji yenyewe utakuwa umechota kweli wewe? Umeenda kusaga? Sina kuuliza au?
Afu dada, unajua wakati wengine inabidi ujizingatie, yani ujishikilie kabisa kama mtoto wa kike. Afu inabidi mkubwa mheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Yaani kila mtu aishi katika misingi yake. Kwa hiyo unatoka hapa unaenda kufanya mambo yako huko, unategemea nyumbani nimemwacha Msomali robot.
Yaani katika mume mzungu ambaye nilikuwa namhitaji umpate, ndio huyo Samia umempata. Tena namshukuru Mungu, mkwe wangu ameliona mbali sana. Anaona atakuzeesha. Mimi niko sawa naye, sioni hata kama amekosea. Wewe hujui kula maisha? Kula bata mwanangu, huu ndo wakati wako.
Mama, basi angalia mama kwa jicho lingine. Yule pale ni mume wangu na mimi hapa sitaki kuchepuka kwenda nje na anahitaji mtoto. Mama, naomba unisaidie. Najua hauwezi ukanisaidia hivyo, yani utawaza sana jinsi ya kunisaidia, lakini najua unaweza kunisaidia mama. Naomba nisaidie kuongea naye, nahitaji mtoto.
Haya basi, nitakusaidia, nitaongea naye.
Kweli mama?
Sijui hata nitaongea naye kwa njia ipi, maana unavyonipa mtihani. Hivi mkuu wangu naweza nikaanza kumwambia oh, Samia anataka mtoto. Haya, sawa, nitajitahidi, nitaongea naye.
Sawa. Haya mama, mimi ngoja nikuache basi niondoke.
Ha. Anataka nizae kaa kuku. He, makubwa.
Utakuta kafanya kila kitu, au sio? Muda mwingine unajua unanirusha mimi mdogo wako muda mwingine. Hebu jitambue nafasi yako basi kama dada. Wewe vipi wewe?
Shamba nini? Sawa, wewe ndo mama mjengo usharudi. Kasage, chukua madumu, chota maji afu uone havitotumika. Usilete mipigo zako za kishamba hapa. Hapo sikia nikwambie kitu kimoja sister. Yaani siku moja nitakuja kukugeuka hapa hutoamini. Yaani maana yake usitegemee kila kitu Msomali atakuwa amefanya. Sio kweli.
Yaani Msomali, yaani tu ulivyojua kutongoza, yaani unavimba kichwa, yaani unanijibu, yaani unajibu unavyojisikia wewe.
Hi? Eti umeshakuwa. Kwani nilizaliwa hivi tumboni kwa bi mkubwa?
Yaani wewe inatakiwa urudi nyumbani wewe.